Vipi Tanzania, mimi naitwa Asteria Mbugi na hii ni Ayo TV Entertainment. Tamasha la Fiesta 2016 linakaribia kufika ukingoni ambapo sasa hivi tumebakiza mkoa mmoja tu wa Dar es Salaam. Katika wanawake ama wasichana ambao wamefanya show nyingi kwenye jukwaa la Fiesta 2016, huwezi kuacha kumtaja Dayna, na ameweza kutueleza kwamba hawezi kusahau mkoa wa Shinyanga. Reason behind, msikilize.
Ay. Kofi Annan. Let me see you do the Kofi Annan. Ay. Kofi Annan. Bad girl, bad girl, go up. Ay. Nivute kwako. Nivute kwako.
Shinyanga naweza kusema ni sehemu ambayo ilikuwa na shangwe kubwa sana tokea naingia kwenye stage mpaka nashuka kwenye stage. Na wakati mimi nikiingia kwenye stage, unajua watu wanakuwa wanashangilia, unakuta kwa sababu unavyoenda na nyimbo labda hata na unategemea sehemu fulani itakuwa hivi hivi, lakini naweza kusema nishafanya show sehemu nyingi, kote wamepokelea vizuri, lakini Shinyanga ni watu ambao walipokea kwa ukubwa sana. Yani tokea nimepanda mpaka nashuka, mpaka nilikuwa nashuka kwenye stage kila mtu ananiambia, "Eh, hicho kitu hicho tunachokifanya leo hichi mbona?" Yani watu wakawa wanashangaa. Nikawa naambia lakini mbona mara nyingi nafanya hivyo? Wakati mwingine ni watu wanakuwa na mizuka. Na ukiangalia kazi zangu kule zinafanya vizuri na sikuwa nimeenda muda mrefu. Kwa hiyo unakuta watu walikuwa ile wana na labda pia na muonekano wangu ni sehemu ambayo ndo nilivaa ile nguo ambayo ilikuwa ina mguu mmoja. Huku mguu mmoja ulikuwa una kipensi, afu huku ulikuwa na mguu mrefu. Kwa hiyo watu walikuwa shocked wakiangalia muonekano, show tulivyoiandaa, dancers wangu. Yeah. Na kikubwa mimi nilichokuwa nafanya nilikuwa nahakikisha kila ninapoenda nafanya kazi kama ambavyo, yani kile ninachokifanyia mazoezi ndicho ninachowapelekea.
Fiesta imekuwa platform ama jukwaa la wasanii kukutana. Dayna ameweza kuelezea ni msanii gani ambaye yeye alikuwa hajawahi kukutana naye before Fiesta na akakutana naye na waka make story. Well, msikilize Dayna kwenye exclusive interview na Ayo TV.
Nafikiri nani? Aika. Aika ni msanii ambaye tunafahamiana tu zile hi hi, tofauti na Nahreel. Nahreel ni mtu ambaye nimeanza kumfahamu muda mrefu sana, sana. Sana, yani ya kabla hata hajakuwa kwenye ile studio yake. I'm not sure. Kabla, yani muda mrefu sana, na leo nifanya nifahamiane na Nahreel alikuwa ni TC, lakini TCS. Lakini Aika ni mtu ambaye nimefahamiana naye muda sio mrefu sana, ila tulikuwa ni wale watu ambao mkikutana mtasalimiana, lakini kupitia Fiesta tuliweka ukaribu, tulikaa, tulishare vitu vingi na nikamfahamu yeye ni mtu aina gani na akanifahamu pia mimi ni mtu aina gani. Tukajikuta tumebadilishana vitu vingi sana na nimegundua yeye ni mtu aina gani, ni mtu poa sana.
Kwa story nyingine na kali kama hizi, basi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ambayo ni Millard Ayo. Instagram, Facebook, Twitter, Periscope, everywhere ni jina hilo hilo moja la Millard Ayo. Mimi naitwa Asteria.